Nataka nizungumze kuhusu vita juu ya ushoga. Vita juu ya ushoga. Taifa letu la Kenya ni taifa ambalo linamheshimu Mungu. Kutokea mwanzo Mungu alimuumba mwanamume, baadaye akamuumba mwanamke. Huu ulikuwa ndio mpango wa Mungu. Na Mungu alimuumba mwanamume kwanza, baadaye akamuumba mwanamke. Yeye mwenyewe alikuwa ana mipango na alikuwa na maono juu ya watu hawa wawili, kwamba baadaye watapata kuongezeka, hawatabaki hawa wawili tu, lakini walikuwa watapata kuongezeka. Huo ndio ulikuwa ndio mpango wa Mungu. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza 27 hadi 28. Neno la Mungu linasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mukaongezeke, mukaijaze nchi na kuitisha, mukatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kitambaacho juu ya nchi. Hivi ndivyo neno la Mungu linavyosema kwamba Mungu alimuumba mwanamume, baadaye akamuumba mwanamke. Watu hawa wawili aliwabariki na akasema kwamba wakapate kuongezeka. Ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie kwamba tusiweze kushindana na Mungu. Tusishindane na Mungu. Eti mume aoe mume mwenzake, eti mwanamke aweze kuoa mwanamke mwenzake. Huu si mpango wa Mungu. Imeandikwa wapi katika Biblia? Imeandikwa wapi katika kitabu cha Korani? Maandiko yanasema kwamba huyo Mungu alimuumba mwanamume na baadaye akaumba mwanamke. Na mipango ya Mungu ni kwamba wakapate kuongezeka, akawabariki. Tunaona katika nyakati za Biblia mji mmoja, miji miwili, Sodomu na Gomora, walifanya haya, wakaanza kushindana na Mungu, na Mungu akawaangamiza wote kwa sababu ya maasi walikuwa wakiyafanya. Ndugu zangu wapendwa, tumheshimu Mungu. Tusijaribu kumtoa makosa Mungu. Tusiweze kumtoa Mungu makosa. Mungu ana mipango mizuri juu ya taifa letu la Kenya. Mimi kama mtumishi wa Mungu sikubaliani na jambo hili kabisa. Na ndivyo ambavyo Mungu yeye mwenyewe pia naye anakataa. Na tutaendelea kupinga neno hili kwa sababu Mungu mwenyewe hapendezwi na mambo kama haya yatendeke katika taifa letu la Kenya. Na kwa sababu ya kukubali katika neno hili, kosa moja lilimfanya mwanadamu akapata kuhesabiwa kosa katika dunia hii. Mwanadamu yule wa kwanza alipoasi, basi ilisababisha kosa hili, wanadamu wote wakahesabiwa kosa hilo. Na watu wakiwa wataendelea kufanya mambo kama haya, yatakuwa ni chukizo mbele za Mungu. Na Mungu amekataa mambo kama haya. Ndugu zangu wapendwa, nawaambia kwamba tukatae kabisa na tusiweze kushindana na Mungu aliye hai. Mungu atabaki kuitwa Mungu na sisi hatuwezi kumtoa makosa. Atabaki kuwa Mungu na atabaki kuwa Mungu. Tumheshimu Mungu na tuendelee kumwabudu kama taifa la Kenya.
Na Bwana atapata kutubariki na ataendelea kufungua hazina yake ya utajiri aweze kutumiminia ili akaweze kutubariki tukaweze kuishi maisha mema tukiwa hapa duniani. Kwa ajili ya neno hili basi, kwa sababu tumepata kumkosea Mungu, acha tukapate kurudia ombi hili ili tukaweze kumrudia Bwana. Neno la Mungu linasema kwamba watu wake wanapokusanyika na kumrudia Mungu atapata kuwarehemu. Tumrudie Bwana kwa ajili ya kosa hili ambalo tumepata kumwasi, na tukamwambie Bwana kwamba aweze kutusamehe na tusiweze kurudi tena katika mpango huu. Rudia ombi hili nyuma yangu. Bwana Yesu, nakupokea moyoni mwangu, nisamehe dhambi zangu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Bwana, nakupokea.
Nimemwacha shetani, nitakufuata wewe milele. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuma sadaka yako shilingi 300 kusapoti kipindi hiki. Nambari ya MPESA 0723054032. Mungu akubariki. Mubarikiwe, mubarikiwe na Bwana. Amen.